Kipigo kizito, Simba amedondosha kipigo kizito, wananchi mmedondosha kipigo kizito mkiwa kwenye uwanja wa ugenini. Siri kubwa ya ushindi ama tuseme hii ndio kuelekea ile tunasema Juni 25.
Mimi nadhani siri kubwa ya ushindi ni maandalizi. Tulikuwa tunasema hatuchezi mechi zilizobaki, lakini tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kilichofanyika yale ni maandalizi ya timu ambayo tulikuwa tunaongea sisi kama wanachama na viongozi, lakini timu yetu tulikuwa tunaiandaa. Maana yake ni ile. Tungalisema tuseme hatucheze alafu tuandae timu, maana yake ile mechi ingalikuwa ngumu. Tulifanya maandalizi mazuri, tumekwenda kucheza mchezo wa 29, tumepata matokeo ambayo yaliokuwa bora kwetu.
Kikosi kinaonekana kipo imara na kiko thabiti kabisa. Tumeshuhudia anatoka Prince Dube anaingia Clatous Chota Chama. Kwanza mmekionaje kiwango chake wana Yanga kwa siku ya leo? Clatous Chota Chama mwamba Lusaka.
Labda nikwambie kitu kimoja, sisi Yanga Afrika hatuna mchezaji wa wasiwasi kwenye timu yetu. Na ndio maana unakuta kipindi kile alikuwa anaumia Azizi, lakini timu inashinda. Anaumia Pacome, timu inashinda. Anaingia Chama, timu inashinda. Tunaposema kikosi chetu kipana Yanga Afrika, maana yake ni ile. Tumemkosa Dube dakika kadhaa tu akaumia, kaingia Chama akacheza vizuri, tumepata matokeo. Mwisho wa siku sisi lengo letu ni moja, kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo ili kujenga heshima yetu ya Yanga, ili timu yetu izidi kuwa bora ndani ya Tanzania.
Mtani wenu lakini amempasua mtu mzigo wa kutosha kabisa siku ya leo.
Wao wanashinda kila siku, lakini ushindi wao unakuwa hauna furaha, kwa sababu kila ukishinda maana yake unabaki pale pale. Ni ushindi ambao hauna faida, kwa sababu ungalikuwa wanashinda kutoka kwa nafasi ya juu pale, ungalikuwa una faida kwao. Na hii nataka niwaambie wana Simba na Makolo kwa ujumla, ile goli la Chasambi ndio litakwenda nalo vile vile, yaani lile goli watalikumbuka tu, kwa sababu mimi na imani Simba alikuwa shatuacha, lakini baada ya kutoa sare Fountain Gate pale tulipokwenda kuwaacha Simba pale. Kwa hiyo goli la Chasambi wasilisahau mpaka mwisho wa msimu, waendelee kulikumbuka. Chasambi ndio ndiye ambaye mchezaji alitupa sisi tuongoze ligi, kwa sababu siku ile Simba alikotoa sare tukashikilia bomba mpaka leo tupo kileleni.
Inaonekana mna kikosi bora sana. Tumeshuhudia leo ingizo la kurudi kwa Shadrack Isaka Boka, alikuwa yuko nje kwa muda mrefu, lakini tumeshuhudia kiwango bora kabisa, pia akiasisti.
Mimi nikwambie kitu kimoja Mula, sisi Yanga Afrika timu yetu sasa hivi mchezaji yote ambaye anakuja kucheza, sisi kwetu Yanga hatuna pressure. Utamwona Kibwana yuko benchi ndani ya mechi zaidi ya 10, lakini ukimpa nafasi anakuonyesha kile ambacho anakifanyia kazi mazoezini. Wenzetu hiyo hawana, akijaribu tu mechi moja kumweka Kapombe nje, akimuingiza yule mchezaji wao mwingine, matokeo hawana. Kwa hiyo sisi Yanga tuna timu ambayo imetengenezwa katika staili moja kwamba anayotoka anayeingia wanafanana viwango. Hatuna shida kwa mchezaji fulani kaumia basi timu iwe chini ya kiwango. Sisi tuna timu ya hivyo, na ndio tunakwambia sisi tunaziba viraka. Tunaongeza wachezaji ambao tunajua huyu msimu huu kauzi wa mwacho ni mchezaji ambaye hakuja kutuongezea kitu katika michezo inakuja.
Inaonekana mmekutana na vibonde kwenye raundi hii nyote. Ken Gold kwa upande wa mtani wako Ken Gold, yeye tayari kashashuka daraja. Wewe umeenda kukutana na mtu ambaye umecheza naye anaenda kucheza playoff, alikuwa anahitaji kujinasua kuto kucheza playoff, lakini na ni miongoni mwa vibonde.
Labda nikwambie kitu kimoja, katika mchezo ambao mchezo wa leo, mchezo minane, mchezo ambao ulikuwa unaangaliwa sana ulikuwa Yanga Afrika Tanzania Prisons. Kwa sababu gani? Tanzania Prisons ilitakiwa yeye akishinda leo anajinasua kucheza nini? Kucheza playoff. Ukimzungumzia Ken Gold, timu ambayo imekwenda safarini kwa mchezaji mmoja mmoja, leo amecheza, wameingia kipindi cha kwanza kucheza, hata wao hapo hawajafanya. Ni timu aina gani? Inaweza kwa moja kwa moja ni timu ambayo ndio tayari imeshakwisha. Ila sisi tuna timu ambayo ilikuwa inajiandaa kutafuta alama tatu, kwa sababu wangeshinda leo maana yake wasingecheza playoff. Tumewafunga leo, maana yake bado wana mlima wa kufanyia wa kugombania mchezo uliobaki, huenda akatoka katika nafasi ambayo waliokuwepo. Kwa hiyo michezo yote minane ya leo ambayo tulikuwa tunaangalia kwa jicho pana ulikuwa ni mchezo wa Mbeya, kwa sababu wanakuja bingwa mtetezi, alafu wao walikuwa na nafasi ya nini ya kuangalia jinsi gani wanatoka kwenye nafasi ambayo kwa nayo. Nilisema hata wachezaji wao kwenye mtandao alisema leo kuna sikukuu tunakwenda kufanya alama tatu, lakini sikukuu yenyewe ilikwenda kwa bahati mbaya kwenda kucheza na Yanga. Yanga timu ambayo pia ishaweka malengo yake. Kwa hiyo timu ambayo ishaweka malengo yake ni ngumu kuifunga katika mazingira haya ambayo tuliokuwa nayo ya mwisho wa msimu. Yanga sasa hivi ni alama katika mchezo huu miwili iliyobaki. Mimi nakwambia tunawafunga Dodoma, tunawafunga na Makolo. Yaani wao hawataki. Sisi tunashinda michezo iliyobaki. Ili tuwe mabingwa au tushinda michezo iliyobaki. Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi msimu huu ulikuwa mgumu sana kwetu. Lakini huu msimu ugumu tulitengezewa na bodi ya ligi na chama cha waamuzi. Kwa sababu mechi nyingi ambazo tunashinda kirahisi, wenzetu wanapewa matokeo nini kirahisi. Kwa hiyo tulitengezewa msimu mgumu, na sisi tukajua kwamba msimu huu kwetu sisi mgumu, lazima tupambane ili mradi tuwe mabingwa wanne mfululizo. Tungalilegea msimu huu tusingekuwa mabingwa. Tutahakikisha tunapambana ili mradi tuwe mabingwa. Mchezo uliobaki wa Dodoma, tunaweza kucheza Zanzibar, kutoka hapo tunaweza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ndio mpatayo hiyo.
Dakika 45 suluhu, sisi mabingwa. Tumewachukua, maana yake sisi mabingwa. Ila kutufunga wala timu ya kutufunga sisi wale. Kama leo ile timu tu ambayo imefanya mazoezi dakika 45, dakika 45 ambayo timu imerudi kwenye bora haijafunga goli. Alafu ndio tuna sisi timu ambayo tuna quality ya wachezaji kila kitu. Hawezi kutufunga sisi Simba. Na kuenda kuhakikishia hiyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Mura 28. Tulikuwa hapa tunapiga story na shabiki mpenzi na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans hapa ni tawi la wakali wa Mzinga.